Mwaka mmoja baada ya serikali kuwekeza zaidi ya shilingi milioni 500 kwenye mradi wa unyunyizaji maji katika kaunti ya Kisumu, wakulima wa mpunga sasa wanakadiria hasara. Hii ni kutokana na ukosefu wa mtambo wa kubambua mpunga, shughuli ambayo inawalazimu wakulima kutegemea mawakala kuuza mazao yao. Huyu hapa Laura Otieno akiarifu zaidi.
Ni msimu wa mavuno katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu. Hapa kilimo cha mpunga kimeshika kasi haswa baada ya serikali kuidhinisha ekari 3,000 za mashamba kunyunyiziwa maji na shirika la biashara nchini kuagizwa na Rais Uhuru Kenyatta kununua mchele kutoka kwa wakulima hao.
Ma koro osechiek oseromo mondo
Licha ya wakazi hapa kuzamia kilimo hicho, chombo kinaelekea kuzama.
KNTC walikuwa naleta pesa hapa, lakini hiyo pesa ili bulk tu. Walikuwa nataka white rice, ile wakisiaga ndio wanalipa. Ilizuia sisi hata tukipeleka mchele, mchele inakwama tu mpaka isiagwe ndiyo ipelekwe huko.
Kulingana na mamlaka ya unyunyizi nchini, mtambo ulioko katika kaunti ya Kisumu una uwezo wa kubambua tani 40 tu za mpunga kwa siku, kiwango ambacho ni kidogo mno ikilinganishwa na tani 30,000 inayovunwa katika mashamba haya, haswa baada ya mradi wa upanuzi. Ila meneja katika mamlaka hiyo ameirai sekta ya kibinafsi kudandia nafasi hiyo na kuwekeza katika mitambo ya kubambua mpunga.
The government has invested heavily in infrastructure development. It has invested in production, and therefore under the public-private partnership, we call upon private investors who are ready to invest in mills to come here and invest in big rice mills so that farmers can also meet the quality parameters needed.
And then we also have a problem in marketing. Tunaomba gavana wetu wa Kisumu atutafutie market ya mchele juu tunatumia pesa nyingi sana kutengeneza mchele, and then at the right time of marketing we have got poor marketing.
Kwa sasa kaunti ya Kisumu ina ekari 13,000 za ardhi inayofanyiwa unyunyiziaji kupitia mamlaka ya NIA kama mojawapo ya mipango ya kufanikisha utoshelevu wa lishe nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.